Wa qiyamu llaili, mlango wa tahajjudi, tukiwa katika mlango ambao ni wa 212. Kwa hiyo tunaendelea na hadithi toka mwanzo wa kitabu, ni hadithi ya 1182. Wa anha, na kutokamana na huyo huyo Bibi Aisha radhiyallahu anha, Mungu amuwie radhi, qalat, Bibi Aisha amesema, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, idha fatatuhu salatu min al-laili, pindipo inapokuwa imempita au imemfutu swala ya usiku, akawa yeye hakuiswali, min waj'in, kutokana na maumivu alionayo, au ghairihi, au kinginecho, au maradhi, basi akawa amelala akapitiliza kutokana na maumivu au maradhi akapitiliza, kwa hiyo akawa hakuswali usiku. Salla minan nahari, basi Mtume wa Mwenyezi Mungu huswali badala yake, huswali mchana, thnatai asharata rak'atan, rakaa 12. Rawahu Muslim, hadithi hii ameitaja Imamu Muslim. Basi utaona Mtume alikuwa yeye akishughulika ima na maumivu au anaumwa au akashughulika na jambo ambalo ni muhimu zaidi kulikoni huo usingizi au kulikoni huko kuumwa, akawa ameshughulika nalo. Kwa sababu hiyo akawa yeye ameshindwa kuamka usiku kusali. Basi swala zile ambazo angeziswali usiku ambazo zimempita yeye anakuja anaziswali mchana. Dhahiri. Basi hata wewe unaweza ukashughulishwa na maradhi, ukaumwa au maumivu ya kichwa au mguu au mkono au mwili, ukashindwa kuswali usiku. Ni kaida yako kuswali usiku, lakini kwa sababu ya maumivu ya vitu hivyo ukashindwa kuswali.